Ni ofa bab kubwa na msimu mpya wa mwaka 2021. Si wengine ni Link Tanzania wanakuletea punguzo bab kubwa la viwanja.
Moyoni mwangu nisiposema neno asante, nisipokiri wema wa Mungu.
Sasa wageni wamekuja kututembelea leo mwaka mpya, si mmefurahi kuwaona? Ndugu wageni, karibuni Buhangija. Kwa ujumla tunao watoto 228. Kati yao wenye albino wako 141, viziwi wako 74 na wasiona wako 25, wanakuwa 241. Lakini kipindi hiki cha likizo tuko na vijana karibu wote ni wenye albino ambao wao wako 60. Lakini pamoja nao tuna wafanyakazi.
Ndugu zangu, mimi naitwa Katambi, ndio mbunge wa jimbo la Shinyanga mjini, lakini namshukuru sana Dr. John Pombe Joseph Magufuli kupitia Chama cha Mapinduzi na viongozi wote walioshiriki kunipitisha na kupata nafasi ya kugombea ubunge katika jimbo hili na hatimaye kushinda. Lakini zaidi ya hapo ni kumshukuru zaidi Mwenyezi Mungu kwa ujumla ambaye aliwawezesha Dr. John Joseph Pombe Magufuli pamoja na Chama cha Mapinduzi, viongozi wote na vyombo vya ulinzi na usalama na wote walioshiriki kusababisha mimi kuteuliwa kuwa naibu waziri wa kazi, vijana na ajira anayehudumu katika ofisi ya waziri mkuu. Nawashukuru sana. Nina imani hili jambo sio kwa sababu ninastahili, ila ni kwa sababu ni kwa neema ya Mungu. Na ni Mungu huyo huyo kupitia nyinyi mliyemuomba tupate viongozi, mliomba mpate viongozi, na sisi ndio tumepatikana kama viongozi, na Dr. John Joseph Pombe Magufuli na waziri mkuu ambaye haswa waziri mkuu wetu Kassim Majaliwa ndio anayehusika na ofisi hii inayohusiana na masuala yote yanayohusiana na vijana, kazi, ajira, sera, bunge, uratibu na masuala ya mambo yote yanayohusiana na changamoto za kimaumbile au ulemavu. Ndugu zangu, kwanza nianze kuwapa salamu kutoka kwa viongozi wetu wakuu, Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na Samia Suluhu Hassan, pamoja na waziri wetu wa nchi ofisi ya Rais Mama Jenista Mhagama ambaye ametutuma sisi na sisi ambao tunasimamia specific kwenye kazi, vijana na ajira, pamoja na Ummy Nderiananga, naibu waziri anayehusika na masuala ya ulemavu ofisi ya waziri mkuu. Wanawasalimia sana na wanawapenda sana sana. Wanasema wako pamoja na nyinyi, msipate shaka, serikali iko imara na madhubuti, iko tayari kuweza kuhakikisha kila Mtanzania bila kujali hali yake, jinsia yake, umbile lake au changamoto yoyote aliyonayo, itahakikisha inalinda haki na usawa na haki za binadamu, wajibu na misingi yote ya kibinadamu tutailinda na kuipigania. Na sisi kama sehemu ya wizara tunasema hayo ndiyo maagizo makuu ya viongozi wetu na maagizo makuu yaliyopo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini sambamba na hilo, ndiyo misingi ambayo imeandikwa kwenye Qur'ani tukufu na Biblia takatifu kwamba sisi watu wote tumeumbwa ni mfano wa Mungu. Kwa hiyo tumpigie makofi Mwenyezi Mungu na serikali. Na washukuru sana watumishi wote, viongozi wote wa shule hii maalum. Sio kazi ndogo, sio jambo rahisi kukaa na watu wenye changamoto mbalimbali. Lakini tumshukuru sana Dr. John Joseph Pombe Magufuli na Chama cha Mapinduzi na Waziri Mkuu katika kusimamia kwa kipindi chote walau katika shule hii inaendelea kusimamiwa na serikali. Fedha zinatolewa kwa kipindi cha awamu ya kwanza nimeambiwa ni milioni 9. Sasa walau milioni 7 kila mwezi zinatoka, si haba. Tumshukuru sana Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Lakini sambamba na hilo, nimeambiwa changamoto nyingine ni upatikanaji wa mafuta ya wenzetu hawa yale ya ngozi. Nalo hili nitalichukua kwa sababu ni wizara husika na mimi nafanya kazi pia, na tumekubaliana mimi na dada yangu Ummy Nderiananga ambaye anahusika na masuala ya ulemavu. Alipo yeye atanisaidia pia kwenye kazi, ajira na vijana. Nilipo mimi nitamsaidia pia kwenye masuala hayo hayo na mambo yote yanayohusiana na ulemavu. Kwa hiyo asipokuwa hapa ni sawa na mimi nimefika, mimi ni mwakilishi wake. Kwa hiyo ndio maana pia nimekuja kwa upendo huo wa dhati. Kwa hiyo hayo ninayachukua na tutayafikisha moja kwa moja katika wizara kwa ajili ya kuchukulia hatua. Lakini vile vile umenieleza changamoto nyingine ni ufinyo huo wa budget, nadhani ni kwa ujumla wake, Na kwenye masuala ya chakula nadhani serikali inaendelea kuwasirika, na nimefurahi, nilikuwa nakagua kitabu hapa naangalia mkurugenzi amekuja mara ngapi, naona walau anakuja kwa idadi kidogo ya kuridhisha. Lakini zaidi ya hapo, wazazi ambao wanawaleta watoto shule hii, kumekuwa na changamoto kwamba hawawaleti wakati wa likizo, hawaji kuwachukua watoto. Mimi niwaambie na niwahamasishe wazazi wetu, ni jambo la muhimu kuja kuwachukua watoto hao, kwa sababu serikali inatekeleza wajibu wake, lakini na wazazi pia tutekeleze wajibu wetu kwa upande wa pili. Watoto hawa hawahitaji kingine chochote, wanahitaji upendo tu. Tuwapende watoto wetu, tuwachukue wakati wa likizo, tukae nao ili waweze kujisikia. Lakini pia hata usipofanya hivyo, tupo sisi ambao tutajichagua kuwa wazazi na walezi, kama jinsi ambavyo uongozi huu umefanya hivi. Mkuu wa shule leo ameendelea kukaa hapa pamoja na shule kufungwa na watumishi wengine. Nawapigia makofi mengi kabisa na hongereni sana wazazi. Wajue kwamba hao wazazi wapo wengine ambao Mwenyezi Mungu atawalipa kwa sababu mmejitolea katika kuhakikisha kwamba watoto hawa hawapati shida wala hawaioni hiyo changamoto ya kutokuwa na wazazi. Lakini zaidi ya hapo pia mmenieleza kuna changamoto za mavazi, sababu ni kweli watoto wapo wanaokua, mahitaji haya ni endelevu. Nalo pia hili nawaomba wadau mbalimbali, mashirika ya maendeleo, lakini pia nitalifikisha kwenye ngazi mbalimbali za wadau ili tuweze kuona kulingana na mahitaji, na nitachukua namba pia ya mawasiliano tuone uhitaji huo uko kwa kiasi gani na nani anaweza kutusaidia. Kwa hiyo hii nitatengeneza urafiki wa watu mbalimbali kuwa wanakuja kutusaidia kutatua hizi changamoto ndogo ndogo. Zaidi ya hapo, ndugu zangu, mimi tu niwape ujumbe. Natambua na ameeleza vizuri mwalimu kwamba wapo vijana wenye changamoto ya ngozi zaidi ya 131, changamoto ya kusikia 74 na walio na changamoto ya kuona ni 20. Sasa jumla ni watu 225 kwa ujumla wa shule. Hongereni sana mkuu wa shule, hongereni sana walezi na wafanyakazi wote wa taasisi hii. Mimi niwaambie tu na kuwatia moyo kwamba hata watu ambao mnaweza kuona hawatuungi mkono, msiwe na shaka, kwa sababu Mungu yuko pamoja na nyinyi. Tusijali, tuendelee kusoma kwa bidii, na serikali yenu inawapa nafasi kubwa ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli na msimamizi wake wa shughuli za serikali, Waziri Mkuu, anafanya kazi kubwa ya kuhakikisha haki na fursa mbalimbali zinatolewa kwa ajili ya vijana hawa. Lakini vile vile naweza nikawapa mfano kwamba mbali na kuajiriwa vijana wengi kwenye serikali hii, tumeangalia pia watu wenye changamoto mbalimbali wakiwemo watu wenye ulemavu. Wapo ambao wamepata nafasi kubwa za ukatibu mkuu, naibu katibu mkuu, ubalozi, wapo ambao wamekuwa wabunge, wapo ambao mpaka sasa tunazungumza ni mawaziri, manaibu waziri, lakini nafasi mbalimbali kwenye sekta za umma, lakini pia sekta binafsi. Tumekuwa tukihamasisha mnapomaliza elimu yenu mnapewa fursa ya kusoma, mnapewa haki hiyo kama haki nyingine ya msingi inayostahiki. Lakini vile vile kwenye maeneo ya kujifunza, kutoa vipaumbele kuweza kuhakikisha kwamba vifaa vya kujifunzia vya watu wenye changamoto mbalimbali tunazipa kipaumbele. Lakini pia kwenye maeneo mengine ya majenzi, kwenye ujenzi wowote tunatoa lazima pia naye ni sharti kwamba waweze kuangalia aspect ya watu wenye changamoto ya ulemavu. Kwa ndio haya mambo ambayo tumekuwa tukiendelea kuyasimamia kwa kipindi chote, kuweza kuhakikisha kwamba sisi wote binadamu ni sawa na sisi wote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, na lazima tujue kwamba binadamu wote hatuko wakamilifu. Mkamilifu ni Mungu peke yake, na kwa sababu mkamilifu ni Mungu peke yake, hata sisi wengine ambao tunafikiri kwamba huyu ni mlemavu, eti ni albino, kwamba ana changamoto ya ngozi au kutokuona au pengine hana kiungo fulani, wapo tujue kwamba kwa sababu sisi binadamu sio wakamilifu, wapo binadamu na pengine mimi pia ni mmoja wao, ninaweza nikawa na ulemavu usioonekana. Ulemavu usioonekana aidha wa kufichwa na nguo au hata wa kufikiri au wa namna ya kutembea au kwa namna yoyote ile. Sisi binadamu sio wakamilifu. Kwa hiyo sio sahihi kumuona mwenzio kwamba ana changamoto kuliko wewe. Wote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Na kuna msemo unasema, nadhani na imetolewa kwenye Biblia, amhurumiaye maskini anamkopesha Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kwa kufanya hivyo sisi wote tumeumbwa kwa sura moja ya Mwenyezi Mungu, na kwamba tunapotenda matendo yetu tuwakumbuke pia wenzetu kwa kipindi hicho, kwa sababu wote hawa wanaweza kuwa sehemu ya ndugu zetu.
Katika ukoo wetu. Kama sio mtoto wa shangazi ni wa mjomba, kama sio wa mjomba ni wa jirani. Na amri ya Mungu zinasema kwenye maandiko, mpende jirani yako kama unavyojipenda. Na ndiyo maana kwa upendo huu tumefika hapa. Ndugu zangu, mimi nimekuja kuwasalimia na kuwapa heri na salamu za mwaka mpya kutoka kwa viongozi wakuu niliowataja, lakini zaidi nimekuja kuhakikishia kwamba serikali ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli ni serikali rafiki kwa watu wenye ulemavu, ni serikali rafiki kwa watoto, ni serikali rafiki kwa watu wanyonge, ni serikali rafiki kwa Watanzania wote kuweza kuhakikisha wanalisimamiwa haki zao za msingi, na sisi hilo tutalisimamia kwa nguvu zetu zote. Mungu awabariki sana na wapenda sana. Pamoja na hilo, tutawapa zawadi kidogo walau ya kushirikiana pamoja katika mwaka mpya huu. Mungu awabariki sana watoto, asanteni sana.
Kubwa la leo, Mheshimiwa Mkuu wa Shule, niseme tu Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Shinyanga ndugu yetu Patrobas Katambi alikuwa ameomba kuweza kupata nafasi ya kushiriki ya kula pamoja na vijana hawa leo kwa tarehe ya leo, siku ya mwaka mpya, tarehe 1 mwezi wa kwanza 2021. Mheshimiwa mbunge yuko jimboni kwa mahaba na upendo wake na uzalendo wa vijana wetu, akasema siku ya leo anahitaji kukutana na vijana hawa ili angalau aweze kuwasalimia, aongee nao, na kubwa zaidi ya hilo kuendelea kuwatia moyo na kuwatakia heri ya mwaka 2021.
Jitambulishe kwenu, naitwa Rafael Patrick Nyandi, ni katibu wa Jumuiya Moja ya Vijana wa Chama cha Mapinduzi la Shinyanga mjini, lakini naye kaimu ofisi ya Chama cha Mapinduzi, ofisi ya katibu wa Chama cha Mapinduzi la Shinyanga mjini. Tumeambatana na naibu waziri, shauku wetu moja kubwa. Leo ni mabadiliko ya kikalenda ya mwaka, lakini mabadiliko haya hayana tija kama hatutamgusa mmojawapo katika maisha yetu. Itabaki kwamba ni tarehe zimepita, lakini kama hatutamgusa mmojawapo kati yetu uliopo hapa sasa hivi, hapatakuwa na maana ya mwaka mpya. Mwaka mpya maana yake ni lazima tubadilike kimawazo, ni lazima tuwafikie wahitaji, ni lazima tumguse kila mmoja kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia. Na ndiyo maana naibu waziri ameona ni siku muhimu ya mabadiliko ya kalenda, lakini ni siku muhimu ambayo tunaweza tukafanya mabadiliko na kuwagusa wahitaji. Watoto oye, kujiweka mzuri. Lakini pia tuwaombe wadau mbalimbali ambao wengine wanaweza kufika kwenye jumuiya hii waje waisaidie kulingana na mabadiliko ya mwaka, kwa sababu tunapobadilika mwaka lazima tubadilishe mioyo yetu, mienendo yetu, mitazamo yetu na kuwagusa wale wenye uhitaji. Mimi nashukuru sana.
Yameshasemwa na waliotangulia. Nipende tu kuwasihi watoto wetu, kwa sababu hapa mlipo vile vile mnapata elimu. Zingatieni masomo yenu, muwe na nidhamu, utii kwa walezi, utii kwa walimu, mtapata mafanikio. Hali iliyopo ni hali ya kawaida ya kibinadamu ambayo binadamu yeyote anaweza kuwa nayo. Kwa hiyo cha msingi niwatakie heri ya mwaka, afya njema na mjitume katika kusoma kwa bidii.
Kwa jina naitwa John Daima, ni mwanafunzi katika shule ya msingi Buhangija. Ninamshukuru sana naibu waziri kwa kuja leo kututembelea katika shule yetu ya Buhangija. Tumefarijika sana kutuletea zawadi mbalimbali kama hivi hapa. Asante sana.
Kwa jina la Pascal Ndege Robert, nasoma shule ya msingi Buhangija katika kituo cha watoto wenye mahitaji maalum. Tunamshukuru sana naibu waziri Patrobas Katambi kwa kuja kututembelea siku ya leo mwaka mpya. Tumefurahi sana, Mungu arudie walipotoa, watembee salama. Tunamwomba Mungu kila la heri. Asante.
Sana kwa kuja kututembelea katika siku hii ya leo. Siku ya leo ni siku nzuri sana. Tumekuwa tukipokea wageni tangu zamani, ambapo sisi imetulazimu kukaa hapa mpaka mida hii, na nyinyi tulipokuwa tukiwasubiri. Kwa hiyo sasa tunawashukuru sana mlikotoka. Mungu awaongoze tena muweze kurudi salama na mfike huko muweze kuambia kwamba na sisi tunawasalimia, tunawapenda, waendelee kutujali.
Na wasiogope kuja kututembelea eti kwamba hawana zawadi, lakini wanaweza wakaja tu hata kwa salamu hivyo hivyo. Mungu atawabariki. Asanteni.
Happy New Year. Happy New Year Magufuli. Happy New Year Majaliwa. Happy New Year Mama Samia. Happy New Year Mama Mhagama. Happy New Year Katambi. Happy New Year Dada Umi. Hapa kazi tu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.